E bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unaendelea kufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco Mwamba kwelikweli, muuza mabati maarufu kwa sasa nchini Tanzania ni mmoja tu, niite Sisco. Lakini niko naye hapa Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, bila kusahau Ankali Nalinga yuko hapa daktari huyo pia, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa kubwa kabisa tutaanzia pale kwenye game live. Tali Poa.
Hatari kweli kweli. Tupo vizuri.
Kama kawa. Unyama ni mwingi.
Bwana Simba yuko dimbani.
Kabisa kabisa.
Simba anashuka dimbani na klabu ya Singida Black Stars.
Ndio.
Walipata uzuri eh? Bwana ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, lakini 90 dakika zitakuja na majibu nani ni nani.
Yes.
Bwana kwa kuanza tu Katalambula Yusufu pamoja na Nalinga Mfaume.
Ndio.
Nafikiri nianze na wewe Katalambula Yusufu, nini ambacho nakiona kwenye huu mchezo 90 dakika zitakuwa pia ni za namna gani?
Okay. Ni mchezo ambao pengine labda unaweza ukaenda kuleta taswira mpya katika klabu ya Simba, kwa sababu kwenye timu ngumu ambazo zipo ukitaja timu nne lazima utahitaja Singida ukiacha Young Africans na Azam FC. Kwa hiyo kwenye mchezo wa tatu wanaanza kupunguza mkubwa mmoja kwenye wale wakubwa wawili ama watatu ambao wamesalia, kama utamwongezea pia TRA. Lakini ukiangalia kikosi cha Singida, yes, msimu huu bado hakikupi garantii kwamba wapo vizuri sana.
Singida, yes. Okay. Yeah.
Nimeona mchezo wao wa kwanza ambao walipata ushindi wa magoli 3-1, lakini nimeona dhidi ya Kagera ambapo wametoa sare.
Ndio.
Ukiangalia katika kikosi chao kuna majina mengi mapya ambayo yameingia msimu huu, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwepo walikuwa wakifanya vizuri hawapo kwa hivi sasa.
Okay.
Ongezeko la Jonathan Sowah, lakini Ladack Juma Chasambi pamoja na Tegisi, hawa ni baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja unaweza ukaona impact yao. Lakini kuondoka kwa Khalid Aucho, kina Diomande, unaona kabisa pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatengeneza balance nzuri ya kikosi pia wameondoka. Lakini ukiangalia head to head walivyokutana Singida na Simba, unaona Simba ana namba nzuri kwa sababu kwenye ligi Simba hajawahi kufungwa na Singida Black Stars. Alipoteza tu mchezo wa CRDB Federation Cup misimu ile ambayo imemalizika. Na ukiangalia Simba kampeni yao ambao wameiweka hivi sasa ni kuhakikisha wanakusanya alama zote za mikoani, na hii ni mechi yao ya tatu. Nimemsikia meneja habari na mawasiliano kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo fiti. Mchezaji ambaye alikosekana mchezo uliopita kwa maana Yusuf Kagoma yupo fiti, anaweza kwenda kufiti eneo ambalo limeachwa na Ibrahim Jabal ambaye ameonyeshwa kadi ya njano. Lakini uwepo wa mchezaji kama Nathaniel Chilambo alikuwa na kiwango kizuri sana dhidi ya Pamba Jiji, kwa hiyo unaweza ukaona pengo ambalo linaachwa na Duchu anaweza kwenda kulifiti vizuri. Hofu yangu ni golini, bado nina mashaka na Hussein Abel, ingawaje si kipa mbaya hivyo, lakini hajapata game time kubwa, kwa hiyo kuna baadhi ya makosa unayaona. Sasa ukicheza na timu kama hii makosa kama ukiwa unafanya mara kwa mara wanaweza kukuadhibu. Lakini yote kwa yote bado naiona Simba na kikosi imara na kikosi bora, lakini pia mbinu za kocha kwa maana Steve Barker, naiona Simba ina nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Ingawaje Singida akiwa nyumbani huwa anasumbua, lakini bado naiona kama Simba hapo kwenye nafasi nzuri. Nikiangalia Singida naona kikosi chao kinaundwa na wachezaji wengi wapya ambao bado wanaitafuta ile chemistry, tofauti na Simba kwa asilimia kubwa wachezaji wao walikuwepo msimu uliopita na ni kama wanafanya mwendelezo. Nikiangalia kikosi chao walivyocheza dhidi ya Kagera, golini alianza Metacha, kuna Pipino, Soa, Imoro, Mboma, Mwashinga, Andy, Sheikh ambaye ametoka Young Africans, lakini Tanim, Nzu na Keyekeh, unaona kabisa ni zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ni wachezaji wapya ambao wanaitafuta ile chemistry. Kwa hiyo bado ana kazi kubwa sana Singida kuifanya mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Iko kazi kubwa kweli kweli inatakiwa ifanywe na Singida Black Stars kwa ajili ya kuizuia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo mtaalam kweli kweli Katalambula Yusufu ananena, anazungumza nasi, anadunda dunda kwenye kipindi bora kweli kweli cha michezo na burudani. Lakini nikusihi tu ya kwamba usibanduke, pia tutakutangazia live game tafu hii Simba dhidi ya Singida. Bana, natamani pia kusikia maneno yako na Linga Mfaume juu ya hili, lakini wewe kwenye upande mwingine nimemsikia afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kuelekea kwenye huu mchezo, mengi anayozungumza, hasa anasema Singida wamekuja kwenye ligi kwa ajili ya kuifunga Simba tu, ndio mpango kazi na si vinginevyo. Maneno haya yanaleta taswira gani kuelekea kwenye mchezo mgumu unaokata na shoka kama huu?
Unajua hayo maneno sio tu afisa habari peke yake, na wanazungumza wengi sana, na nakumbuka kuna kauli za baadhi ya afisa habari, yani wanahabari kadhaa kadhaa walishia kuzungumza kwamba Singida imekuja kwenye ligi ni kwa ajili ya kutetea maslahi ya Young Africans na sio kutafuta ubingwa. Ukiona hizi kauli zinazungumzwa, basi kuna uhalisia, na hii yote inakuja kwa sababu ya mlezi wa ile timu ni mjumbe au ni mtu ambaye yupo katika ile tunasema bodi ya wadhamini, board of trustee ya Young Africans, yupo pale ambaye ndo mlezi wa timu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo haya maneno yanayozungumzwa
Nani huyo ambaye unamzungumza, mjumbe wa bodi ya udhamini ni nani?
ni mlezi wa Singida Black Stars.
Ndio, ni nani huyo?
Anayenisikiza atamjua tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wanaonisikiliza watamjua. Ni mlezi wa Singida.
Lakini nitaka nikuweke sawa, si sasa. Si sasa. Ni kweli Mwigulu alikuwa kwenye bodi ya udhamini ya klabu ya Yanga na ni ndio mlezi wa Singida, si inafahamika hivyo,
Okay.
Ndio.
lakini kwa sasa Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba si tena mdhamini wa klabu ya Yanga bwana, na nafasi yake imechukuliwa na mheshimiwa mwingine Ridhiwani Kikwete.
Sawa basi.
Unanipata uzuri eh? Kwa hiyo nyosha maelezo hapo, uambie watu kitu kilichonyoka, usipapase macho bwana.
Asante. Basi
Ndio, ndio.
aliyekuwa
Wa Singida.
mlezi wa Singida na aliyekuwa miongoni mwa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Young Africans ndio mlezi wa ile timu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yanayozungumzwa uhalisia, inawezekana uhalisia huo upo.
Okay.
Maana kwa sababu hatuwezi unajua public opinion ni kitu kizuri sana, tofauti na kiongozi akitoka hadharani na kuzungumza, hapana.
Yeah.
Lakini wananchi wake wanasemaje? Ndo kama hicho, watu wanalalamika kwamba Singida imekuja kwa ajili ya kutetea maslahi ya Young Africans na sio kupambania ubingwa. Hizo kauli zisha kuzungumzwa huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kwa Young Africans kuweza kupata ubingwa, kujisikia raha kwa mashabiki wake, ni Simba kuweza kupoteza mchezo, na sio tu kupoteza, bali kupoteza hata kwa Singida, hata kutoka sare. Hizo ndo furaha za wananchi au Young Africans kwenye ligi hii, endapo kama hayo malalamiko yatakuwa yana uhalisia. So for mimi naamini siwezi ku skip public opinion kwa sababu public opinion muda mwingi ndo inakuwa ina nguvu na visemwalo lipo. So binafsi naamini kwamba alozungumza uhalisia upo, kwa sababu haiwezekani hayo maneno yao yanakaliliwa mara kwa mara.
Simba amemfunga mara ngapi Singida Black Stars? Ni kusikilize hapa na walivyokutana, nane anaonekana kuwa mwamba. Kwa mujibu wa kumbukumbu zangu, Simba ndiye amenufaika anapokutana na Singida Black Stars. Kwa nini Yanga na yeye ama timu nyingine zisinungunike namna hiyo? Kwa sababu Simba anamfunga mara nyingi Singida.
Mimi sijazungumzia nani kamfunga, mimi nimezungumzia public opinion. Sio maneno yangu, sio maneno ya nani, ni maneno ya watu.
Sasa afisa habari amesema timu hii ipo kwa ajili ya kumfunga Simba tu.
Na sio tu yeye peke yake, sio yeye peke yake.
Wengi wanasema, lakini rekodi zinaonyesha Simba anamfunga mara nyingi Singida kuliko Singida kuifunga Simba.
Wengi wanasema. Kwa nini watu waseme? Ndio, kwa nini watu waseme?
Watu wanasema ni kwa sababu amekaririshwa hivyo.
Kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini? Wewe kama mwanahabari kwa nini?
Hivi ni kweli watu wawekeze fedha zao kwa ajili ya timu nyingine?
Kwa nini watu wanasema hayo maneno?
Wewe unahisi ni kweli na unaweza kuthibitisha hili?
Wewe kama mwanahabari, wewe kama mwanahabari nimekuuliza swali.
Ndio.
Kwa nini public opinion inakuwa ina rise?
Mimi nimekujibu, nimekuambia ni kwa sababu watu wamekaririshwa vitu ambavyo havina uhalisia.
Nani kawakalilisha? Kwa nini wakalilishwe?
Ni baadhi ya maneno ambayo yanatengenezwa na watu ambao hawatakii mema mpira wetu.
Kwa nini isiwe Azam? Kwa nini isiwe Azam?
Azam nayo inahusishwa na vinasaba na Simba, ni kweli.
Kwa nini sio Azam?
Nimekuambia Azam pia inahusishwa na vinasaba na Simba. Unataka ukili ni kweli?
Mimi sijai kumsikia afisa habari yoyote akizungumza.
Uje kumsikia afisa habari.
Yoyote akizungumza na public opinion sijai kuisikia against Azam.
Okay.
Nasikia public opinion against hiyo Singida.
Ile hii ya Singida na Yanga Ina uhalisia hii.
Wewe si ndio umeileta hapa mezani?
Na mimi si nimesikia kutoka kwa afisa habari wa Simba.
Na sio afisa habari tu, hata kuna mwanahabari.
Ukiacha afisa habari, kwa maana wewe hii uisikii huko.
Mimi huwa naisikia sikia kwa mashabiki.
Ndo kwa nini sasa?
Ndio hicho anachokizungumza.
Na leo nimesikia kwa mtu ambaye ni kiongozi.
Alicho
Tafsiri yake kama ametumwa na klabu yake kuzungumza hii, na nyinyi mnaunga mikono kwamba alichokisema ni sawa. Hii haiharibu hadhi ya mpira huu, haiharibu hadhi ya mchezo huu.
Si tunaishi kwenye lisemwalo lipo.
Watu wanawekeza, nyinyi
Watu kama watu wanatumia klabu moja kuwa daraja ndo kuharibu mpira. Yaani kama mtu anatumia klabu A,
Wewe una uhakika na ushahidi wa hilo jambo? Hili jambo Ahmed amelizungumza, lakini ni zito hili.
kama linavyosema mara kwa mara. Yaani kama linasemwa mara kwa mara, why nikatae mimi nani?
Unaweza kuthibitisha hilo?
Hata kama nani nikathibitisha, kwa sababu public opinion inasema
Tukikuchukulia hatua unaweza kutoa ushahidi vizuri.
public opinion, public opinion. Huwezi kudharau maoni ya umma, huwezi kudharau.
Haya. Sawa.
Yaani hata kama ukiwa kiongozi wa popote pale, huwezi kudharau maoni ya umma. Kwa nini watu analyze questions?
Okay.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa nini nyie tu? Basi kuna hoja ya msingi hapo. Huko ndo kuharibu mpira sasa.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo nalinga maoni yake naye yako hivyo, lakini inatakiwa ieleweke kwamba kila timu imesajili, kila timu pia imeingia huku kwa nguvu zake, lakini pia kujipambania yenyewe na yenyewe. Tupuuze maneno ambayo hayana afya nzuri kwenye mpira wetu kwa sababu yanakwenda pia kubomoa ile heshima na utaratibu wa mpira wa Tanzania. Bana, tunajua kwamba kila timu iko na malengo yake, na ndio maana Singida ilikuwa malengo yake kucheza mashindano ya kimataifa msimu huu, na ameshakata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, hivyo wametimiza malengo yao. Mengine yanazungumzwa na siku zote Waswahili unena mfomaji chuki kutapatapa. Ni nani huyo? Majibu utayapata. Katala, narejea kwako tena. Huu mchezo kwa jinsi ambavyo wanautazama ni mchezo wa mabao mengi ama ni mchezo wa magoli machache?
Ndio.
Hapo hapo nataka tuanzie.
Itategemea na approach ambayo ataingia nao kocha wa Singida, kwa sababu mimi naamini kwenye huu mchezo timu ambayo ina nafasi pengine ya kuproduce magoli ni Simba. Nikisema hivyo namaanisha wao kushinda pamoja na kuruhusu.
Sawa sawa,
Yes, kwa hiyo kama kocha wa Singida atakuja na approach ya kuiheshimu Simba, naiona atakuwa mechi ya magoli machache.
ndio.
Lakini kama naye ataamua kufunguka, naona itakuwa mechi ya magoli mengi, kwa sababu Simba ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga. Lakini kama na wao Singida atakuwa na pushing nzuri, nimeeleza kwamba Simba kwenye eneo lao la goalkeeping bado na mashaka, kwa hiyo na wao wanaweza karuhusu pia magoli. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea kuwa na magoli mengi. Kwa hiyo yote kwa yote, nafikiri nikiona approach ya mwalimu pengine labda dakika 15 za mwanzo zinaweza zikaakisi moja kwa moja kujua kwamba huu mchezo utakuwa na magoli mengi ama magoli machache.
Sawa, mwalimu pia Steve Barker wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba anapaswa kuingia kwa namna gani kuelekea kwenye huu mchezo heavyweight kweli kweli wa kukata na shoka, Simba dhidi ya Singida Black Stars. Timu zote hizi zinaonekana kuwa na wachezaji bora kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu.
Kumkosa Mamadou Tenja Kasali, hii kwangu mimi naona ili wapate balance nzuri, Simba waingie na mfumo wa mabeki watatu alafu viungo wanne na washambuliaji watatu.
Ndio.
Kwa maana kwenye wale mabeki watatu mwalimu aingie na golini Hussein Abel, lakini wale mabeki watatu ni Rushine Derek, lakini pia hapo hapo Vedatus Masinde pamoja na Ismail Tule. Alafu wale viungo wakati wanne, wingback ya moja kwa maana wingback ya kushoto, ya kulia acheze Libasse Gueye, wingback ya kushoto acheze Nathaniel Chilambo, alafu then ndani akae Yusuf Kagoma pamoja na Neo Gift Maema.
Maema.
Alafu viungo washambuliaji wa juu kwa maana kulia akae Elie Mpanzu Kibisawala, alafu kushoto akae Anicet Oula, alafu force number 9 acheze Clatous Chota Chama. Kwangu mimi naamini huu utakuwa ni mfumo mzuri ambao utatengeneza balance nzuri ya kwenda kufunga na kuzuia. Clatous Chota Chama atasimama kama force number 9 wakiwa na idadi kubwa kwenda kushambulia.
Elie Mpanzu ana switch kutoka pembeni anaingia kati, alafu Clatous Chota Chama anatoka pale juu anakaa nyuma yake, kwa maana anakaa katika eneo lake mama la namba 10. Wakati huo Libasse Gueye anakuwa tayari ameshasogea kutoka nyuma, kwa maana anacheza ile role ya fullback, anakuwa moja kwa moja anaenda kukaa sehemu ambayo imeachwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo hii itawafanya pia kuwachanganya mabeki wa Singida Black Stars kuweza kujua natural position ya mchezaji gani anakaa wapi hapo wakiwa wanaenda kushambulia, lakini wakiwa wanakuja kuzuia kwenye ule mfumo wa mabeki watatu hapo Yusuf Kagoma anaweza pia akaswitch akashuka chini akaenda kuungana na Ismail Tule, alafu Vedatus Masinda anatoka pale anaenda upande wa kulia ambapo wingback yake anacheza Libasse Gueye na Rushine Dereke anaenda upande wa kushoto. Kwa hiyo pale kati anakaa Yusuf Kagoma pamoja na Ismail Tule. Wakati huo juu yao Nathaniel Chilambo ana uwezo mzuri wa kucheza kama invited fullback, anaweza akaingia ndani naye akacheza kama kiungo namba 6, ambayo hii pia itafanya Simba iwe na balance nzuri ya kuzuia. Kwa hiyo kwangu mimi kutokana na wachezaji ambao wanakosekana, basi mfumo wa 3-4-3 kwa maana 343 unakuwa bora sana na unaweza ukawapa matokeo mazuri Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Sawa, tuweke nukta hapo kwako Yusufu Katalambula ili turejee na maneno mazuri na mengi kweli kweli baada ya dakika 90 kutamatika. Je, ni Simba mnyama mkali kutokea Dar es Salaam Kariakoo Tanzania, ama Singida Black Stars kutokea pale kwenye Alizeti mkoani Singida? Mimi na wewe hatujui, lakini 90 dakika zitakuja na majibu mazuri kweli kweli kuwahi kutokea. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kudunda dunda na kufurahia hapa.